Left out. Pengine kuna mambo mengi ambayo yanatokea ili kufunga mwaka. Yes, 2021 kuingia 2022. Yes, so kuna mambo mengi ambayo yanatokea, mengine mabaya, mengine mazuri. Yes, kuna ajali nyingi ambazo zinatokea. Yes, lakini pia kuna vitu vingi ambavyo vinatokea. Moja kati ya story ambayo nimekusogezea hivi leo ni story ya ajali ya mrembo Shilole ambayo ameipata Chalinze. Yes, so kama unakumbuka hivi karibuni tulikutana na story ya Moni Central Zone kupata ajali, lakini pia alitoka salama. Yes, so mrembo Shishi Baby, yes, leo amepata ajali maeneo ya Chalinze, lakini kitu ambacho tunaweza kumshukuru Mungu ni kuwa ametoka salama. Yes, na yupo salama salmini. Yes, moja kati ya video ambayo alishare kwenye ukurasa wake wa Instagram ikionyesha gari ambalo alikuwa nalo akiwa anaelekea safarini lilikuwa limepata ajali kwa mbele, limeharibika vibaya mno. Yes, alafu kwenye upande wa caption alikuja kushusha caption ambayo aliandika hivi, na nukuu, Mungu ni mwaminifu siku zote, akaweka emoji ya kushukuru, akaweka emoji ya kulia, asante tumetoka salama, akashukuru. Alafu kuna watu wengi ambao walikuja kucomment tofauti tofauti. Yes, wengine maarufu, wengine ni shabiki tu. Na moja kati ya watu ambao walikuja kucomment ni Wema Sepetu, alikuja kuandika da, poleni sana my love, akaweka emoji ya kulia then akashukuru and alhamdulillah for everything. Lakini pia Rosary alikuja kuandika oh no, pole sana sister Stacy Chocolate, pole sana mami. Lakini pia huyu Odebi, da, poleni sana jamani. Lakini pia wadau wengi walikuja kucomment kumpa pole mrembo Shilole. Yes, so kwa upande wangu pia napenda kutoa pole kwa mwanadada Shilole. Yes, pole sana. Lakini pia wewe mdau unaweza kudrop comment yako hapo chini ili tuendelee kusoma na kimtindo. Mimi naitwa Wahid Boy, ni kusi wewe ambaye hujasubscribe, usubscribe kisha unabonyeza alama kengele kujiwekea nafasi ya kupata habari ndani ya masaa 24. Sign out. I.